Kwa mwaka huu changamoto imejitokeza kwa mahujaji ambao wengi wao wameshindwa kusafiri kutokana na sababu tofauti. Katibu mtendaji wa Wakfu na Mali ya Amana Abdullah Talib Abdallah amesema kuna mpango mikakati ambao wanaupanga kwa ajili ya kuepusha matatizo yanayojitokeza mara kwa mara, huku akiwataka waumini kutambua ya kuwa mwisho wa ibada moja ndio mwanzo wa ibada nyingine.
Taaluma kwa upana zaidi, kwa sababu badala ya taasisi kwamba iwe inatoa taaluma katika masuala ya wale ambao wameamua kufanya hija tu, patakuwa pana mipango maalum. Wataendewa watu katika vijiji, wataendewa watu katika misikiti, kutatumika vyombo vya habari, watafuatwa watu makazini na kila pahala wanaweza wakafuatwa, ili mradi hii taaluma ya hija iweze kufika. Na haya ndiyo mambo ya msingi, na takriban kuna mambo mengine ambayo tayari muda wake ukifika tutakuja kuelezana, ikiwemo suala zima la mfuko wa hija na mengineyo ambayo tuko katika hali nzuri, na ni lengo ni kuhakikisha kwamba mahujaji wetu wanahiji kwa wingi na wanapata huduma zilizokuwa bora na kutatua kuondosha matatizo mbali.
Naye mwenyekiti wa kikao hicho cha Umoja wa Taasisi za Hija Zanzibar TAHIZA, Sheikh Hamis Yusuf amesema kupitia mpango mkakati huo utaweza kufikia malengo yaliyopangwa. Amesema kwa kupitia vyombo vya habari, mihadhara na madrasa mbalimbali zitasaidia kupata mwitikio kwa waumini kwa ajili ya safari ya hija.
Ya nyuma ilikuwa Waislamu ambao wanasafiri Tanzania kwa kupitia taasisi za Tanzania bara ilikuwa ni kubwa kuliko Zanzibar, lakini takriban sasa hivi tangu tulipoanza hiyo ni mwaka wa tatu tumeweza kuwa na idadi kubwa sasa hivi kuliko sisi wa Tanzania bara, ingawa ni Waislamu kidogo, pasenti kidogo kabisa, lakini kwamba tumeona kwa kutumia vyombo vya habari imetusaidia sana. Kwa mfano kama mwaka huu nimesema kwamba tumesafirisha Tanzania mahujaji 2045, kati ya hao 1300 nao walitokea Zanzibar na 400 na ndio walitoka Tanzania bara. Kwa hivyo tunaamini kwa kutumia vyombo vya habari kama hivi, lakini pia kutumia misikiti, pia kutumia madarasa, khutba, makongamano, semina, itasaidia sana kupeleka elimu ya hija.
Ni katika kuweka sawa safari za hija na kutoa elimu kwa waumini ambao Umoja wa Taasisi wa Hija Zanzibar umeweka mipango mikakati kwa ajili ya kuondosha kadhia zinazojitokeza. Radhia Hamis, Bahsaany Media.